Naam, safi kabisa mtazamaji. Taarifa zingine mbaya kwa William Ruto, huku makasisi wachungaji wa makanisa sasa hivi wakiweza kumuunga mkono Raila Odinga kwa maandamano aliyoweza kuyapanga tarehe 10 mwaka wa 2024, katika kile ambacho kinaleta changamoto kubwa kwa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi gazeti la The Standard limeripoti leo kwamba makasisi au wachungaji au viongozi wa kidini wameripotiwa kuunga mkono dokezo la hivi punde la kinara wa Azimio Raila Odinga la kurejesha maandamano wakati wowote kuanzia Januari tarehe 10, 2024 ikiwa serikali ya Kenya Kwanza haitakuwa na kupunguza gharama ya juu ya maisha. Kulingana na ripoti ya local publication ya The Standard, inaibuka kuwa baadhi ya viongozi au makasisi walimuunga mkono kwa kishindo William Ruto katika azma yake ya kuwa rais wa tano wa Kenya. Awali pia wameanza kuhisi kuwa serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi inalala usingizi na kazi yake. Pamoja na hayo, inaibuka pia kwamba tishio la upinzani kurudisha maandamano tayari limewatia hofu baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza ambao wanaona kama kuwa huo unaweza kuwa mwanzo wa taaluma yao ya kisiasa kusahaulika kutokana na uasi huo kuwa na uzoefu katika ngazi ya chini. Nikirejelea taarifa hiyo ya The Standard, the threats by Azimio coalition to revive mass protest over the high cost of living appear to have rattled President William Ruto's Kenya Kwanza camp as the calls gather momentum ahead of New Year. The calls by Azimio leader Raila Odinga are gaining traction in Raila's camp, while other independent groups, including some members of the clergy, have backed the move. Mtazamaji, maoni yako ni yapi?